Mungu anataka kuangalia neno lake linafikaje kwako hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja aichukue nafasi yake ili aweze kuingia kwenye kusudi la Mungu.
Nini?
Lakini wengine tunachukulia maisha hize. Mungu tunamchukulia mjomba. Muda wako unauchukulia wa kawaida. Huu muda wewe unaochezea, kuna wengine wanaudai hawaupati kuja ibadani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na mtumishi mmoja ni rafiki yangu, juzi ndiye alikuwa ananipigia ananiambia, ule upako wote unaojua ulishagapotea. Nchi niliyoingia huku natamani hata kutafuta kanisa, sipati kanisa la kuingilia. Ina maana hapa nitaingia kanisani nikirudi Afrika. Nimekuwa mtumwa wa kazi. Yeye anaendesha matrekta ya kulima kule Australia. Sasa amepelekwa huko mbali maporini kwenye mashamba na familia yake. Anasema huu mwaka wa 4 sijaingia kanisani toka niingie huku. Kwa ana maombi, alikuwa na mahitaji kwamba tumuombee aende Ulaya. Akaenda. Sasa hivi analeta mahitaji, naomba uniombee nipate mlango wa kurudi Afrika ili nije nimwabudu Mungu, sababu sina nafasi toka nifike Australia. Nimeingia huko mashambani na familia yangu, ina maana sijawahi ingia kanisani. Hata mistari ya Biblia sijui inafananaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa mchungaji na upako. Sasa wewe unapata nafasi, unaichezea, unaichukulia hize hize. Kuna siku utakumbuka haya nayokuambia.
Amen.
Nifungulie kitabu cha Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19 haraka sana.
Tutasimama kwa kuliheshimu neno la Bwana.
Kichwa cha somo letu, sauti ya mwanamke ndani ya mji yaleta ukombozi.
Wafalme wa Pili, tusimame kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu.
Wengine hawajapata. Wafalme wa Pili 2 mstari wake wa 19.
Ndiyo. Ndiyo.
Kichwa cha somo letu, sauti ya mwanamke katika mji yaleta ukombozi.
19 anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia twakusihi,
angalia twakusihi,
mahali pa mji huu ni pazuri,
mahali pa mji huu ni pazuri,
kama Bwana wangu aonavyo,
kama vile Bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza.
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
20 anasema,
20 anasema,
akasema, nileteni chombo kipya,
nileteeni chombo kipya,
mtie chumvi ndani yake.
muiweke chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
21 akasema, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji,
Anasema akatoka akaenda mpaka chemchemu ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani.
akaiweka ile chumvi humo ndani.
Akasema, Bwana asema hivi,
Akasema, Bwana asema hivi,
nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza.
hapata tokea humo kufa tena wala kuzaa mapooza.
22 Hivyo yale maji yakapona hata leo.
Hivyo yale maji yakapona hata leo. Amen.
Amen.
Tutakaa. Tunaona nabii Elisha, na kwenye hii Wafalme wa Pili 19, Elisha alikuwa ni mtumishi wa Eliya.
Lakini kwa sababu maisha ya Elisha yalimpendeza Mungu, yalikuwa ni maisha ya unyenyekevu, yalikuwa ni maisha ya kumcha Mungu, yalikuwa ni maisha ambayo hayana overtake, yalikuwa ni maisha ya utulivu. Alichomhubiri Bwana wake ndicho alichokipokea, alichokisema Bwana wake ndicho alichokipokea. Na ilipofika siku za Eliya kunyakuliwa kwenda mbinguni, Biblia inatuambia kwamba Mungu akasema na Elisha kwamba kumbuka, bwana wako namchukua. Akapata maono, na alipopata maono, maandiko yanasema ya kwamba wakaianza safari. Na walipoanzisha safari hii, huyu Elisha alikutana na vikwazo, na vikwazo alivyokutana navyo ni vikwazo vya manabii wenzie, ndio walimpiga vikwazo, walimwekea nini? Vigingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na walipomwekea hivi vikwazo, maandiko yananiambia vema ya kwamba Elisha alipambana na vile vikwazo. Elisha hakukaa akaanza kulia. Elisha hakukaa akaanza kuuliza jirani yake. Elisha hakukaa akaanza kunungunika kwa kuwa bwana wake anaondoka, kwa sababu Elisha alikuwa ana maono ya kupokea kitu kutoka kwa bwana wake kama alivyodhamiria kutoka moyoni mwake.
Amen.
Ijapokuwa alipofika katika mji, wana wa manabii wakainuka wakatabiri wakasema, Elisha, unajua habari ya mjini leo? Bwana wako leo anachukuliwa kwenda mbinguni. Mungu anamchukua. Elisha aliwaambia hivi kwamba nyamazeni kimya. Natabiri kwa mtu mmoja hapa.
Yes.
Kama nasubiri nitabiri kwa namna nyingine, naanza kutabiri dakika hii. Kwa unabii huu unaotoa unakuhusu wewe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna sehemu takuponya, kuna sehemu takufinyanga, kuna sehemu tashusha kiburi chako, kuna sehemu takuinua.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Kwa ni kazi yako kusikia.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Huyu nabii Elisha hajakabidhiwa bado yale mafuta haswa aende kuyatumia, lakini Mungu anamupa maono, na haya maono Mungu aliyomupa, waliinuka manabii wengine wa kuyazuia maono yake yasiweze kutimia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Manabii wenzie wakainuka wakamwambia wana wa manabii, kambi ya manabii, wakasema, Elisha, jua ya kwamba leo bwana wako anaondolewa, baki hapa usiondoke. Biblia inaniambia kwamba bwana wake naye walipofika katika mji, naye akamwambia baki hapa, naenda hapo mbele. Na yeye alifanyika kikwazo kwake. Lakini alijua kwamba vyema Elisha hawezi kumuacha, na anajua kwamba yeye ndiye mrithi wake. Alipita kwenye vituo vitatu, na hivi vituo vitatu vilikuwa vya majaribu makubwa.
Yes. Amen.
Lakini huyu Elisha hakukaa kimya, wala hakuvunjika moyo, wala hakukata tamaa.
Amen.
Ijapokuwa alipewa maneno mazito.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Lakini Eliya alisonga mbele akasema, Bwana wangu, nataka niende na wewe mpaka nione utakapochukuliwa na Bwana.
Mm. Amen.
Anamwambia baki hapa. Akamwambia hapana, hebu nikusindikize tufike mwisho wa safari yako.
Mm, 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 mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Anakutana manabii anamwambia, leo unajua bwana wako Mungu anamchukua leo. Akasema nyamazeni, najua.
Yes.
Akafika kituo cha pili, wengine wakainuka wakatabiri.
Mm.
Akasema nyamazeni, najua hayo yote.
Mm, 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 mm.
Akafika kituo cha tatu, Yeriko. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakatabiri, anaondolewa leo.
Akawaambia, nyamazeni na juu hayo yote mnayoyasema. Akafika Yordani. Walipofika Yordani walianza kuhojiana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Biblia inasema Eliya akalichukua vazi lake la juu, akalipiga juu ya maji, maji yakagawanyika, akavuka ng'ambo, akapanda juu ya mlima wa Karmeli. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu mrithi anapigania urithi wake, hakunyamaza kimya. Mrithi naye pigania urithi wake huwa hasikii maneno ya watu wala vikwazo vya watu wengine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yawezekana Mungu amekuchagua kwenye madhabahu ya Hosana, utauona utukufu wako.
Yes. Amen. Amen.
Lakini jirani yako amekuwa nabii wa kukupiga vita, usiweze kufikia ule urithi ambao Mungu amekuandalia kuupokea hapa madhabahuni.
Yes.
Wengine wataleta ndoto.
Okay.
Wengine watakuletea maneno. Wengine watainua vikwazo.
Amen.
Ili muradi wewe usiweze kufikia hatima ya kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako.
Yes.
Na kuna watu wengine wanapigwa vita kwa namna hiyo na wanamwacha Mungu kwa namna hiyo, na kilicho kusudi katika maisha yao hawawezi kukifikia kwa sababu walizisikiliza sauti za kipumbavu.
Ndio. Yes. Preach, daddy. Come on.
Hebu tazama Elisha na wale wana wa manabii. Kambi tatu za manabii zinatabiri, sio nabii mmoja. Ni fujo, ni ngome ya manabii. Wanatabiri, wakifika wanajazwa.
Yeah.
Si kama leo nabii atainuka ajazwe tu, lete maji, lete mafuta tuombee upone. Hapana. Wale walikuwa wanajazwa kisawasawa.
Yeah. Amen.
Na walitabiri ukweli ya kwamba Bwana wako anachukuliwa. Hebu jiulize, mbingu zilidiriki hata kufungua vinywa vya manabii waweze kutabiri kuondolewa kwa nani? Kwa Eliya, na kumvunja moyo Elisha. Lakini sababu na yeye ameshachungulia siri ya mbinguni, ameshachungulia kipawa kipya ndani ya Eliya kitakachobaki kwake, alishachungulia urithi.
Yes. Ndio. Yeah.
Check mic, check mic. Alishachungulia nguvu ya urithi atakachokipokea.
Amen.
Oh, hakusikia sauti za manabii. Wewe unasikia sauti gani?
Amen.
Unasikia sauti gani? Na una maono yapi? Na umeona nini? Kwa Mungu kuna nini? Hapa Hosana umeona nini? Na ulichokiona mbona unakiacha hujakifikia?
Amen.
Mara na wengine naongea hapa wana mpango wa kuondoka hapa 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 hapa.
Yeah.
Sikia, mi kazi yangu ni kutabiri kama Mungu akinipa neema ya kutabiri. Lakini anayetimiza unabii ni aliyenituma kutabiri.
Amen.
Sio mimi. Hata ungekaa miaka 100 mimi sina shida.
Amen.
Sina shida. Aliyenituma ni tabiri. Aliyefungua kinywa changu ni tabiri, ndiye atakayetimiza neno hilo la kinabii, sio mimi.
Amen. Amen.
Kwa wewe kama utaondoka madhabahuni kwa sababu nilitabiri havijatimia, utanitoa kwa Yesu wangu.
Amen.
Na ndio nitazidisha spidi ya kutabiri. Sababu Bwana akaniambia nitabiri.
Amen. Yes. Amen.
Kazi yangu sio kutimiza. Kazi yangu ni kunena Bwana alilonituma.
Amen.
Ni nani nabii aliyetabiri alafu nyuma akasema na nimekuja kutimiza unabii wangu? Ni yupi katika maandiko toka mwanzo mpaka Ufunuo? Ni yupi?
Hayupo.
Oh, sasa pale wanatabiri tu, wanatabiri tu havitimii. Kazi yangu kutimiza unabii. Kazi yangu kutabiri, sio kutimiza unabii.
Amen.
Mbona waliniombea sijapona? Nani alikuambia mimi ndo nimebeba uponyaji? Uponyaji anao Mungu wa mbinguni.
Amen.
Kazi yangu ni kuomba juu yako tu.
Yes.
Na Mungu wa mbinguni aliyeniita kukuombea anajua saa ya uponyaji, anajua muda wa uponyaji.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini sababu watu wamerogwa na adui, yupo nabii anayewakatisha tamaa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukicheki kuangalia wengi walioondoka wana maisha mabaya ya kiroho. Wana maisha mabaya ya kiroho. Kuna mmoja alinipigia simu, alituma message na mimi nikaipuuzia. Nimeomba naye sana na Mungu akambariki kweli. Alichukua fungu la 10 alipeleka Kimara. Nimekomaa naye magoti, nimesugua. Akifika ofisini analia, meza inajaa mchozi. Mpaka tishu zote mlizonunua zote mle ndani zinaisha, unampa zinaisha. Maombi yamejibiwa. Mume alikuwa ameondoka, amerudi, amepewa mtaji wa biashara kwenda China, nyumba sijui ya baba yake ameuza, amepata hela ya urithi kama milioni 400, akachukua milioni 40 kapeleka kwingine. Sisi mambuzi tukabaki kwenye buti. Unakuwa kama mbuzi aliyepewa lift. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Baadaye yakamshinda. Yalivyomshinda nikaona wewe tu ndio baba yangu wa kiroho. Tulikuwa tu pamoja kiroho. Hey, kiroho. Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na wewe kiroho. Sijawahi kukuona kiroho nikiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo nilimjibu, sijawahi kuwa na wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi ningekuwa kiroho ungejua thamani yangu.
Amen. Amen.
Alafu akaongeza, unajua wale hawana Mungu. Siwezi kupeleka fungu langu la 10 pale. Niliomba naye miezi 9. Miezi
9.
nakumbuka ndio tulikuwa tunaanza kujenga hapa. Lakini alikutana na manabii wakamkatisha tamaa, wakamvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine tunao manabii wameinuka wanatuvunja moyo.
Amen.
Kila siku wanatabiri.
Yes.
Wakilala wanaota unabii watakaotabiri wa kukatisha tamaa.
Yeah.
Wakiamuka wanatunga unabii wa kukatisha tamaa.
Yeah.
Na unabii wao ni maneno ya hila na hiana wanaoyaamua juu yako ya kuvunje moyo usiweze kufikia kusudi la Mungu.
Amen.
Lakini mwanamke anayejitambua lazima asimame.
Yes.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukisimama vyema wewe hutarudishwa nyuma.
Amen.
Elisha kawaambia nyamazeni, ijapokuwa alivunjwa moyo.
Yeah.
Yawezekana hata mimi hapa nikainuka kukuvunja moyo wewe, lakini usiondoke kwenye maono yako ulionayo, kile ulichokiona katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kama uliona Hosana kuna muujiza wangu, kama uliona Hosana kuna majibu yangu, kama uliona Hosana kuna kupona kwangu kiroho, hata niinuke nikuvunje moyo, wewe ng'ang'ana hapa hapa, maana Bwana atakukuta hapa.
Ndio. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba Eliya mwenyewe akamvunja moyo Elisha, akamwambia nataka kuvuka sasa.
Amen. Yes. Yeah.
Elisha, baki hapa, naondoka, utarudi na nani? Akasema nataka niende na wewe mpaka mwisho wa safari.
Amen. Amen.
Yawezekana hata mchungaji wako Shukuru akakuvunja moyo, lakini usiangalie nini alichokiongea.
Yeah.
Angalia maono ulionayo kwa ajili ya Hosana.
Amen.
Angalia ni nini umekusudia, kwa nini yuko hapa.
Amen.
Hebu jaribu kupiga picha uone mbali.
Come on, Daddy.
Yawezekana huyo jirani yako uliyekaa naye atafanyika nabii wa kukutoa kwenye kusudi la Mungu ambao limekufanya uwepo hapa.
Preach. Amen.
Unajua hauko hapa kwa bahati mbaya.
Yes.
Lipo kusudi la Mungu limekufanya wewe uwepo mahali hapa, utake usitake, ndivyo ilivyo.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Haujawepo hapa kwa bahati mbaya.
Yeah.
Bahati mbaya ni ya yule aliyetangulia, aliyeko Kinondoni makaburini, lakini wewe hapa si kwa bahati mbaya.
Amen.
Amen.
Na majaribu unayoyapata hapa si kwa bahati mbaya, na maneno nayosemwa si kwa bahati mbaya, bali yanasemwa ili yaendeshe kasi ya majibu yako.
Amen. Amen. Yeah.
Manabii walitabiri, lakini walimupa Elisha kasi ya kuendelea pamoja na nani? Na Elisha.
Na Elisha, come on.
Kwa maneno yao watakayokusema, vikwazo vyao watakavyokuwekea, vikupe kasi za Bwana.
Ndio. Yes.
Jinsi anavyokuangalia sivyo vile mimi ninavyokutazama.
Ndio. Amen.
Jinsi Bwana anavyokusudia kwenye maisha yako sivyo anavyokusudia na jirani yako.
Yes. Amen.
Kuna mambo mengine utayapitia ni yanakuweka kwenye mchakato wa kuingia kwenye lango lako la kweli.
Ndio. Amen.
Jaribu kufocus na kile Mungu alichokupa mafunuo. Yawezekana wewe ulikuja hapa ulihadisiwa kwamba Hosana yupo Mungu anayejibu, ukainuka na ile imani, ni kweli na mimi naenda pale niliambiwa yupo Mungu. Hiyo sauti shika hiyo hiyo kwamba yupo Mungu anayejibu, hiyo hiyo uliyosikia ndio ishike.
Yeah. Amen.
Nyingine itakayokuja pale hapana Mungu ikatae. Bwana tusaidie sana.
Yes. Amen.
Elisha alibaki na neno moja: nimeona kupokea urisi, nimeona kupokea roho wa Eliya, nimeona kulipokea vazi.
Ndio. Yes. Ndio.
Ijapo kama watatabiri, mimi naliona vazi la utukufu.
Amen. Amen.
Ijapokuwa wanatabiri, mimi naona miujiza mipya.
Yes. Amen.
Ijapokuwa wanatabiri nisiende, mimi naona kuponya wagonjwa, mimi naona kuiponya Yeriko, mimi naona kufufua wafu, mimi naona mwanamke Mshunami kupata mtoto.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Yeye aliendelea kufocus mbele, hakujali wanayoyatabiri na kuyasema.
Amen. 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 Amen.
Sikia mpendwa, ni kitu gani ambacho unakitazama mbele yako?
Yeah.
Ni sheria gani imetungwa kwenye maisha yako ya kukurudisha nyuma?
Amen.
Naomba Mungu akupe maono,
Amen.
na maono yako asiyakatishe mtu yoyote.
Amen.
Unajua hata shetani anaweza akakuinulia ndoto, akakuonesha mchungaji ni joka, akakuonesha mimi nimeshakuwa dragon mkubwa, akakuonesha nimeshakuwa lidubu la ajabu namna hii, akakuonesha nina makucha kama ya shetani na pembe nimeota.
Yeah.
Kumbe ni nabii anatabiri ili akuondoe kwenye kusudi la Mungu.
Yeah.
Kuna wengine anaweza hata kuja akanivua jina nililo nalo, akanivika jina lingine na mambo mengine, ili wewe akuondoe kwenye lile kusudi la Mungu. Lakini maono yako yako wapi?
Amen.
Kanisa, uwe na maono. Biblia inasema baada ya Eliya kupokea lile vazi, alipofika kwenye mto wa Yordani, maandiko yanasema ya kwamba akachukua lile vazi.
Okay.
Muujiza wa mwisho aliyouona wa Eliya ndio uliokuwa muujiza wa kwanza.
Elia.
Bwana tusaidie sana, wa Elisha.
Amen. Amen.
Manabii walibaki ng'ambo ya Yordani wanatazama ng'ambo, tuone jamaa atarudirudije, kwa sababu bwana wake amekwisha kuondoka. Lakini mwisho wa miujiza ya Elisha, ya Eliya ulikuwa ni mwanzo wa muujiza wa Elisha.
Yes. Elia. Jiza wa Elisha.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Mwisho wa mateso yako utakuwa mwanzo wa kubarikiwa na kuinuliwa kwako.
Ndio. Amen.
Mwisho wa maneno yao utakuwa mwanzo wa kuinuka kwako na kunyamazisha vinywa vyao.
Yes. Ndio. Amen.
Na mwisho wa manabii kutabiri kwamba Bwana naondoka na masimango na kejeli nyingi ulikuwa ni mwanzo wa kupewa heshima Elisha.
Preach. Yes. Amen.
Na walianza kutabiri, hakika huyu ni kama Bwana wetu Eliya, amebeba roho wa Eliya mara mbili.
Yeah. Elia. Amen.
Kuna mahali utafika watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, na huyu ni mwana Hosana kweli, huyu ndiye yule amebeba ahadi za Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Watasema yule ni mubarikiwa.
Amen. Sawa sawa.
Hata kama unapanda daladala, hata kama unakutana na vikwapa vimenuka, hata kama unarushiwa tope, acha niseme mwisho wa kurushiwa tope utakuwa mwanzo wa miujiza na baraka katika maisha yako.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Amen.
Hata kama unaumwa kiwango cha kufa, acha nitabiri hivi, mwisho wa magonjwa ni mwanzo wa uponyaji kwako.
Yes. Yeah. Amen.
Hata kama wanasema wewe ni tasa, Mungu anataka weka mwisho wa maneno yao.
Ndio. Yes.
Mwisho wa neno kwamba ni tasa, utakuwa mwanzo wa kuwa mama watoto.
Ndio. Amen.
Yule hata kuja kuolewa na hata kiolewa hatapata mtoto.
Yeah.
Acha nitabiri tena nikisema hivi, hata kama wakisema hayo yote, mwisho wa kusema hutopata mtoto, mwisho wa kusema umechelewa kuolewa, utakuwa mwanzo wa kuolewa na utakuwa ni mwanzo wa kupata kwako mtoto.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yule tumeshamaliza hatopata kazi. Acha nitabiri hivi, mwisho wa maneno yao umefika, ni mwanzo wako wa kupata kazi.
Preach. Yes. Ndio. Power.
Pale Hosana hapana Mungu, upako umeondoka, kwa sababu wao wanakipima upako na kinyonya upako.
Ndio. Yes.
Mimi acha niseme ndio mwanzo wa upako kutokea.
Power. Amen. Amen.
Ni heri wewe utakaye kuwepo na kushuhudia yanayokuja ambayo ni matukufu zaidi ya yale uliyoyasikia kwa kuvunja moyo.
Power. Yes. Amen.
Jaribu kujiweka sawasawa.
Preach, daddy.
Sikio lako liweke kisawasawa.
Come on.
Utasikia mengi.
Amen.
Unabii mwingi utapokea kukatisha tamaa.
Yeah.
Lakini angalia maono ulionayo.
Power.
Angalia ahadi ulionayo na Mungu.
Yes.
Jaribu kutafakari Mungu alisema na wewe nini. Naona hivi karibuni hapa kuna watu wanaenda kucheka.
Sasa. Amen.
Elisha amerudi safari yake, ameingia Yeriko. Habari zimejulikana ya kwamba huyu nabii amepokea upako mara mbili ya nani?
Ya Eli.
Ya Eliya. Eliya alikaa katika Israeli na alijua kwamba Yeriko maji yao yanaua, lakini alikuwa hajatokea mtu mmoja aliyelalamika.
Amen. Yeah.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakasikia habari za nabii Elisha, walimsengenya, walimtukana, na katika ule mji palikuwemo manabii,
Yes. Ndio. Come on, daddy.
na walijua kwamba yapo maji yanaua, yapo maji yanazalisha mapooza, ardhi haiwezi kupata mazao.
Amen. Amen. Yeah.
Wanawake waliandamana. Unajua, nampenda mwanamke sana.
Sasa.
Mwanamke huwa anyamaziage habari.
Yes.
Mwanamke huwa afichi hisia zake.
Ndio.
Mwanamke alichokisikia hukiweka kwenye matendo. Wanawake wakaandamana, wakasema tumesikia kwamba yule Elisha, yule mzee Elisha amepata upako mara mbili zaidi ya Eliya. Nani? Ya Eliya.
Elia. Yeah.
Wakamwambia nabii, katika mji huu kama unavyoona ni mji mzuri sana, na mji unapendeza, ardhi ni nzuri na watu wa mji ni wazuri, lakini maji ya mji huu yameharibika.
Amen. Amen. Yeah.
Tukinywa tunazaa mapooza, mimba zinaharibika, ardhi inakufa, kila kitu kinaharibika.
Oza. Yeah. Oh.
Tunajua ya kwamba una upako mara mbili ya Eliya.
Amen.
Tunaomba ufanye jambo.
Oh.
Walikuwa wanawake katika mji wa Yeriko. Sema mwanamke katika mji wa Yeriko.
Mwanamke katika mji wa Yeriko.
Lakini tunabadilisha mwanamke kwenye madhabahu ya Hosana.
Mwanamke kwenye madhabahu ya Hosana.
Kwa wewe mwanamke unaweza kubadilisha historia ya hapa Hosana.
Come on, daddy.
Mwanamke aliposikia habari za yule nabii hakulala usingizi.
Yeah. Yeah.
Akainuka haraka sana. Akasema tumwendee yule nabii. Sisi ni wanawake wazuri, tumeolewa, tuna kila kitu kizuri.
Ndio. Okay.
Kwa nini tuzae mapooza? Kwa nini nchi haizae mazao tena? Kila kitu kinaharibika.
Sawa sawa.
Nabii kwa sababu ana upako. Upako wa Elisha ulikuwa upako wa vita. Acha nikutabirie hivi, baraka zako ni baraka za vita, usizichezee.
Amen.
Elisha hakucheza na ule upako, aliutumia kisawasawa,
Upako. Yeah.
sababu ulikuwa ni upako umetokana na vita. Baraka unazoenda kuzipata umeshasota. Kuna wengine wameshatoa kajasho karibia ka damu hapa. Nasema ukweli.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakaposhuka kujibu na kuachilia neema na kibali kwenye maisha yako na kupokea ulivyoviomba, vitendee kazi kisawasawa.
Amen. Ndio. Amen. Mm. Mm.
Elisha akawaambia, leteni maji. Wakaita maji, yaweke kwenye chombo kisafi. Wakaweka chombo kisafi kipya, sio chombo kikuukuu. Leteni na chumvi. Sawa sawa na neno Yesu analisema, ninyi ni chumvi ya ulimwengu na tena ninyi ni nuru. Wakaleta chombo. Najifunza kitu kimoja kwa Elisha, alikuwa mnyenyekevu sana. Ujue kiwango cha mtu kupokea urithi
Yeah.
panahitaji unyenyekevu sana.
Mm, mm.
Ndio maana Biblia inasema mbinguni Mungu akafanya mkutano mkubwa, ni nani atakayeenda kuokoa ulimwengu?
Yes.
Kila aliyechungulia kikombe kilichoko kule akasema mimi hapana.
Mm, mm.
Lakini Yesu kwa unyenyekevu akasema mimi naenda.
Amen.
Na akalipata jina la kuwa mwana wa pekee, mzaliwa wa kwanza wa kuleta siri ya wokovu wa ulimwengu.
Pekee. Yeah. Amen. Mungu. Mm, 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 mm.
Maandiko yanasema Elisha anashuka Karmeli, anavuka mto Yordani, amepiga vazi lake, ameingia Yeriko, amekutana manabii wale waliomvunja moyo ya kwamba Mungu Bwana wako ameondoka, tutamwonea. Alipovuka walianguka wote chini. Hakuzomewa tena, bali aliitwa ni mzee mwenye upako. Amekuja na upako mara mbili. Wale wanaokuzomea kwenye safari ya kuja kuomba, wanaokuzomea kwenye hatua zako, wanakukatisha tamaa kwenye hatua zako, saa inakaribia na saa imefika na muda umewadia ya kwamba Bwana atalitukuza jina lako.
Oh, yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Wataanguka na kusema huyu ndiye Bwana mpendaye, huyu ndiye Bwana Mungu aliyembariki, huyu ndiye mbingu zimekumbuka, si mwingine ni wewe hapo ulipo.
Amen. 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 Amen.
Ukiona kila kitu nakifanya unapata kirahisi rahisi, vile vitu huwa huviheshimu, huwezi kuviheshimu kabisa.
Yeah. Kweli.
Mbingu ikubariki.
Amen.
Huwezi kuviheshimu.
Mm. Mm, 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 mm.
Ndio maana unaona tu binti binti kanaamka tu, kamemaliza form 6, kamemaliza, kameshapata diploma, kamepata mume, kanaenda kanamchezea chezea we, kanabwaga chini. Wewe uliyesota kumwomba Mungu akupe mume, akija utamchezea. Utamchezea. Anatupa chini. Kuna wengine anakimbia nyuma yake na mwingine anatupa chini. Mwisho wa siku anabaki tu yuko hapo. Anasema mimi na nyota ya kupendwa. Wewe huna nyota ya kupendwa. Umeshageuka kidonda. Sasa kama umeshageuka kidonda, nzi wote lazima wakufate. Tena kidonda kilichovunda, nzi lazima waje wakufate. Sikia nikwambie, Mungu analo kusudi jema katika maisha yako. Mateso yako Bwana anayajua.
Amen.
Unaoyapitia Bwana anayajua.
Amen.
Njia zako Bwana anazijua.
Amen.
Hatungejificha chini ya ardhi Bwana na kujua.
Amen.
Hatungeenda kwenye tumbo la maji Bwana na kujua.
Amen. Mm, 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 mm.
Hayo unayopitia Bwana na kutengeneza.
Amen, amen.
Najua huyo mume akija utamheshimu, utambembeleza.
Amen. Mm, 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 mm,
Utasema we ndio baba, we ndio mume.
mm.
Hutamfananisha na mke wa jirani na mume wa jirani. Acha niwape siri moja kina baba. Ukishaoa mwanamke anakuambia, hivyo unaona jiona ni mwanaume katika wanaume. Kuna wanaume huko nje. Shituka mapema, funga begi lako, ondoka.
Usikae hapo. Wewe umeshaambiwa hivi, unajiona wanaume katika wanaume na wewe. Kuna wanaume huko nje. Hapo mimi sikufagilie, chukua begi lako usione aibu mchana.
Itige.
Fata kidole, mgongo huna aibu. Utapona mbele mbele ya safari huko huko. Kwa sababu hilo neno mpaka lije lisemwe, kuna mahali nimetoka.
Yeah.
Uongo kweli?
Kabisa.
Nyinyi wadada wa chuo mnajua nachokiongea. Mmepigana huko hivi, naona jiona na wewe ni kijana. Kuna mahali huko nje. Si mnajua jinsi mnavyosemaga nyie kule. Oh, ni sindano inawadunga moyoni. Lakini kwa sababu umesota, umemuomba hajatokea, siku atakapotokea utamheshimu. Utajua kwamba huyu ametoka kwa Mungu sasa, si wa kuchezea.
Amen. Amen.
Huyu Mungu amemleta, si wa kuchezea.
Amen.
Hata wewe mama, siku mume wako atakwambia hivi, naona jiona mwanamke huku nje, kuna wanawake huku. Kwenu hujaroga, kwenu hujaacha umechoma nyumba. Mimi nakwambia ukweli. Unajua sasa hivi watu wanakufa, wanaharibikiwa, wengine ni vichaa. Tunayekutana na watu si ndio tunajua matatizo ya watu.
Yeah. Amen.
Inafika mahali mtu analeta kesi unashindwa kuiamua. Baba na Roho Mtakatifu niongoze hapa niseme nini? Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe rudi tu kwenye magoti, muulize Mungu, hapa ni salama kweli? Mungu akisema ni salama, kaa. Lakini Mungu akisema ni giza, ondoka, sepa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu mpaka aanze kuongea hayo maneno, ina maana wewe si kitu tena. Sasa utaanza kuishi kwa maumivu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana nimekuambia hivi, simama na maono yako.
Amen.
Tembea na maono yako.
Yeah.
Tembea na maono yako.
Amen.
Elisha alipotembea na maono, mbingu zilitembea na yeye.
Yes. Ndio.
Mbingu zilimtia nguvu.
Amen.
Maana hakutiwa nguvu na wanadamu, hakutiwa moyo na wanadamu, bali mbingu pekee ndio zilimtia nguvu Elisha.
Ndio. Detail. Amen.
Kuna situation unapitia, wanadamu hawawezi kukutia nguvu, hawatakutia moyo, hawatakuhimiza, ila mbingu peke yake, sababu zina maono na wewe, na wewe una maono na mbingu.
Yes. Ndio. Yeah. Amen. Amen.
Mbingu pekee ndio zitakupa ushirikiano.
Shida
Ni mangapi unayapitia mpaka wanadamu wanakuchekelea? Ni mangapi unayapitia mpaka na ndugu zako wanakupiga mateke hufai?
mengi.
Ni mangapi unapitia hata mume mchumba uliyempenda na kupiga mateka na kuacha nje kama mbwa ambaye hana hata tajiri wake?
Kaliba.
Na kutia moyo, simama na Bwana.
Amen.
Maono ulionayo mshirikishe Bwana Mungu wako, anenda kulifanya jambo.
Yes. Amen. Amen, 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 amen.
Elisha anaingia mjini, kina mama wanaandamana.
Okay.
Ina maana walisubiri ni nani atakayetakasa haya maji. Waliteseka miaka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ujue kipindi ambacho ule ukuta wa Yeriko unaanguka, mtumishi wa Mungu Yoshua anatundika laana juu ya mji. Biblia inasema kwamba aliyejenga mji ule alifiwa na mzaliwa wake wa kwanza Yeri,
Kwanza. Yeah. Yeah.
na mzaliwa wake wa pili wa kiume wa mwisho Sebubu alikufa kwa sababu ya kuweka marango yake, kuweka msingi wa marango.
Yeah. Msingi, yeah.
Kumbe ilibaki laana nyingine, sababu ule mji ulikusudia kuangamiza kanisa la Kristo, ulikusudia kuangamiza watumishi wa Mungu, pakawemo na laana.
Yeah. Thank you. Yes.
Hata kama walikaa wana wa Israeli, lakini laana pia ilikaamo humo humo ndani.
Ilikama. Amen. Amen.
Ilibidi atokee Elisha mwenye upako mara mbili.
Amen.
Sema upako mara mbili.
Upako mara mbili.
Lakini uwezo ukapata upako mara mbili bila vita.
Ni kweli baba.
Lazima paweko na vita.
Yeah.
Acha niseme, usimdharau.
Mwanadamu ambaye bado anapumua, anatembea.
Amen. Amen.
Tuna kawaida ya kusahau mwanadamu anayetembea, maiti kianguka chini ndio tunaisifu. Alikuwa ni mtu mwema sana. Kwa nini hujanisema huo wema wakati natembea na nguvu zangu? Unanionyesha wema wakati nimeshakufa. Kama mimi ni mwema, nijue wakati huu natembea. Nikishakufa hatu ninadi, inanisaidia nini? Najua kama unaninadi mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaingia ndani ya mji, wanawake wakajua. Unajua wanawake siku zote wana maono. Wanawake wakajua, wakaandamana, wakamwendea nabii, wakamwambia Elisha, mji huu una mapooza, wanawake mimba zinatoka, wanaume hawazalishi tena, wakilima mashamba, mashamba yale hayazai tena, tusaidie, ponya, okoa. Kwa sababu alishapokea nguvu ya Roho, na yule Roho aliyekuwa ndani ya Eliya yumo ndani yake.
Amen.
Ina maana yule Roho alivyokuja mara mbili kwa Elisha, ilimpasa afanye vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo Eliya alivifanya.
Zaidi Elia. Yeah.
Na Eliya aliacha majanga ya Yeriko, lakini yalipokutana na upako mara mbili wa Elisha, yaliogopa yale majanga, maji yalitakasika.
Kwa Elisha. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yawezekana maisha yako kuna mapooza.
Preach, Daddy.
Yawezekana biashara yako ina mapooza.
Yes.
Yawezekana ndoa yako ina mapooza.
Amen.
Yawezekana afya yako ina mapooza.
Amen.
Yawezekana ulivyo wewe unatembea, lakini kuna roho ya mapooza iko na wewe, ndio maana huonekani.
Yeah.
Yawezekana watoto wako wana mapooza. Yawezekana tumbo lako lina mapooza.
Pause. Okay.
Mimba zikiingia zinatoka. Acha nitabiri asubuhi ya leo ya kwamba yupo Roho Mtakatifu, maana kilichoachilia upako wa kuharibu mimba uondoke ni roho mara mbili aliyeingia ndani ya Elisha.
Yes. Amen. Yes. Elisha. Amen.
Kwa yupo roho mara mbili katika neno, naye apite kwenye tumbo lako.
Amen.
Hiyo roho ya mapooza ya kubeba mimba zinaharibika, acha iondoke.
Amen. Yes. Ndio.
Hiyo roho ya mapooza kwenye kazi yako, ofisini kwako, acha Bwana iondoe.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hiyo roho ya mapooza kwenye biashara yako, acha Bwana iondoe.
Ndio. Yes.
Hiyo roho ya mapooza kwenye kumbukumbu yako, acha Bwana iondoe.
Amen. Yes. Ndio.
Hiyo roho ya mapooza kwenye kiroho chako, acha Bwana iondoe.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Yupo neno la Mungu na roho mara mbili ambaye anashuka kuharibu kila nguvu ya mapooza katika maisha yako.
Amen, amen. Amen. Amen.
Ni jambo lipi unalolifanya halafu adui ameingilia kati kuliharibu? Acha nitabiri asubuhi ya leo ya kwamba yupo roho mara mbili na upako mara mbili, anaenda kuondoa hayo mapooza kwa jina la Yesu Kristo.
Preach. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Biblia inasema wakati Yesu anatembea na wanafunzi wake, aliwaambia nyinyi mtafanya zaidi, lakini walijiuliza itatokea tokeaje.
Yes.
Lakini katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile moja, Biblia inasema Yesu alipoondoka akawaambia nendeni Yerusalemu.
Salemo.
Na walipoenda Yerusalemu walikuwa na hofu, walikuwa na manunguniko, hii miujiza tutaifanyaje? Na wazee wa mji waliwakatisha tamaa, wakaambia ameshaondoka, tawanyikeni mkavue samaki, tawanyikeni mkalime mashamba.
Yeah.
Lakini Petro akasema tunayo ahadi. Sema nina ahadi.
Nina ahadi.
Sema nina ahadi.
Nina ahadi.
Sema nina ahadi.
Nina ahadi.
Akasema tuna ahadi.
Ahadi.
Akawakusanya, wakapanda Yerusalemu, wakaingia orofani juu.
Big time.
Japo nyuma kuna maneno ya kuwakatisha tamaa.
Yeah.
Wayahudi na wazee wa kanisa wanawakatisha tamaa, makuhani wanawakatisha tamaa, lakini jamaa wakakumbuka tuna ahadi ya kumpokea msaidizi, anaitwa Roho.
Amen. Yes. Ahadi ya Mungu. Oh.
Na yule Roho walioachiwa alitenda kazi mara mbili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Yeah. Amen.
Aliposhuka Roho juu yao, maandiko yanasema mwanzo mwisho wa miujiza ya Yesu Kristo ulikuwa mwanzo wa miujiza kwa Petro na mitume.
Ndio. Yes. Wa mitume.
Acha nikwambie hivi, baada ya Yesu kwenda kunyakuliwa kwenda juu, kanisa likapata miujiza mara mbili zaidi ya ile Yesu aliyoifanya.
Amen. Preach. Amen.
Maana Yesu aliona ya kwamba itafanyika mara mbili yake.
Come on. Yes. Yeah.
Usicheze na kazi ya Roho Mtakatifu, sababu hapa tupo kwenye lango la somo la Roho Mtakatifu ndani ya huu mwezi wa 5.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikuandae hivi, ukimpokea Roho umepokea kitu cha ajabu mno ambacho kitafanya maisha yako ubarikiwe mara mbili.
Yes. Ndio. Amen. Awa.
Haleluya.
Amen.
Yesu aliponya mwanamke mwenye nundu pale kanisani, akasema Yesu aliinua waliokaa birikani. Lakini sasa ilifika mahala hata mtu aliyepata ajali akadondoka juu kwenda chini wa kinarotiko, anasema wewe amka, anaamka. Shavunjika mifupa, lakini Bwana anaiunga mifupa. Ilifika mahala Petro anatembea, wagonjwa wanaweka barabarani, Petro akipita tu kivuli chake ikikugusa wewe umeshapona.
Kimvuli chake. Yeah.
Ni kwa nini waliponywa?
Amen.
Sababu Petro alipokea roho mara mbili aliyekuwa ndani ya Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Alipokea roho wa miujiza mara mbili. Ina maana alipopokea roho wa miujiza mara mbili, alitembea tu wagonjwa wakaponywa.
Ndio. Go deeper.
Haleluya.
Amen.
Sikia, injili Yesu aliyoihubiri, walihubiri mara 100 ya injili yake, kiasi kwamba wakafa kwa ajili ya hiyo hiyo injili, kwa sababu yule roho hakujisazia kitu, bali aliachilia miujiza, na yule roho ndiye anayetenda kazi mpaka sasa.
Yes. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Ndani ya roho tutapokea mara mbili.
Amen.
Sema naenda kupokea mara mbili.
Nenda kupokea mara mbili.
Sikia, kama waliharibu mimba jana, ukianza kuzaa utapiga double double.
Amen.
Waliharibu biashara, faida utapata double double.
Amen.
Waliharibu ndoa, Mungu ataleta mume atakayefunika aibu na kukuheshimisha.
Amen.
Waliharibu kibali chako, jina lako litajulikana, watajua yupo fulani somewhere.
Amen, amen.
Acha nitabiri ya kwamba usiangalie mazingira ya jana.
Preach, daddy. Yes.
Maono yako uliona nini mbele yako?
Ndio.
Kile ulichokiona kitazamie.
Yes.
Maana Bwana namtafuta ni nani atakayekaa katika mlima wake?
Amen.
Ni yule mtu mwenye haki, ni yule asiyejua kusingizia, ni yule anayetembea katika ukamilifu.
Akia. Yes. Ndio.
Zaburi ya 15 mstari wa kwanza, mtu mmoja nisomee hapo haraka sana. Tunataka kuingia kwenye maombi. Mimi niko na tabiri.
Zaburi 15 mstari wa kwanza.
Anasema
Bwana ni nani atakaye katika hema yako?
Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni yule mwenye maono. Twende.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika mlima
Ni nani atakayeingia kwenye haya maskani, atakayemfanyia Bwana maskani katika mlima wako?
chako kitakatifu? Mbili anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Biblia anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki zote, anayesema kweli katika moyo wake.
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Tatu anasema asiyesingizia kwa ulimi wake
Anasema tatu, asiyesingizia kwa ulimi wake. Ina maana acha maneno ya usingiziaji.
wala. Yes.
Asiyesingizia kwa ulimi wake, huyo ndiye atakayemuona Bwana, na ndiye Bwana anamtafuta akae kwenye maskani.
Amen.
Ahadi za Mungu zitimie kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hao ndio Bwana nao watafuta.
Preach.
Mungu hataki mtu mwenye blabla nyingi.
Yes.
Mungu hataki mtu mwenye kuja kufanya majaribio kwa watu.
Ndio.
Wenye moyo uliojawa haki, ulimi usiosingizia. Hivi wewe jiulize, inafika mahali unajidanganya, hata kwenye biashara zako unadanganya, unajidanganya mwenyewe. Can you imagine? Hata mwanao unadiriki hata kumsengenya na kumwambia uongo.
Come on, daddy.
Wewe mwana unadiriki kumsengenya mama yako mzazi. So mfuate tu, mwambie ukweli. Mama, 1 2 3.
Baba 1 2 3, mwanangu 1 2 3. Bwana tusaidie sana. Hao ndio Bwana awatafutao. Anasema
Anasema asiyesingizia kwa ulimi wake
asiyesingizia kwa ulimi wake
wala kumtenda Mwenyezi Mungu mabaya
wala kumtenda Mwenyezi Mungu mambo mabaya
wala kusengenya jirani yake.
wala kusengenya jirani yake. Unasengenya majirani zako wangapi? Mpaka na mimi mchungaji wako umeshanisengenya, umenimaliza, umenivua nguo, umenianika, umenitupa hapo. Tuendelee.
Nne anasema machoni pake mtu
Anasema inabakia na Mungu kumsengenya, na ulishamsengenya. Na ulishamsengenya na Mungu wako. Sasa Mungu gani asiyejibu? Si ulishamsengenya tayari. Mimi nitamwacha, nitarudia kwenye mambo yangu. Si ulishamsengenya tayari. Sasa mimi ni nani tusinisengenye? Haleluya. Mpaka Mungu anamsengenya. Mungu aina gani wewe? Lakini niole kwako. Niole, lakini heri mtu yule ambaye ataziacha njia hizo.
kwako. Amen.
Malizia.
Nne anasema machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa,
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa,
bali waheshimu wamchao Bwana,
bali huwaheshimu wamchao Bwana.
ingawa ameapa kwa hasara yake, ayabadili maneno yake. Amina.
Amen. Elisha walimpiga vita vikubwa sana. Walitabiri na wakabaki wanamsengenya, lakini aliporudi mambo yalibadilika. Sema wamenisengenya sana, wamenisema sana, wamenitukana sana, lakini utukufu unaokuja, huyu roho aliyoko hapa, hii nguvu iliyoko hapa, hili neno nalolisikia leo, hata naporudi nyumbani sitarudi kama nilivyokuja.
Huyo roho aliyoko hapa, hii nguvu iliyoko hapa, hii neno nalosikia leo, hata naporudi nyumbani sitarudi kama nilivyokuja.
Narudi na jina jipya, narudi na sura mpya, narudi na kasi mpya, narudi na tumaini jipya, narudi na nguvu mpya.
Narudi na jina jipya, narudi na sura mpya, narudi na kasi mpya, narudi na jina jipya. Amen.
Hata kama wataroga, narudi na nguvu mpya.
Narudi na nguvu mpya. Amen.
Hata kama ni magonjwa, kwa uwezo wa neno, hayo mapooza ya kuumauma kila siku yaondoke juu yako.
Yes. Amen.
Hayo mapooza ya kilio ya kusemwa na kusengenywa yaondoke juu ya maisha yako. Unafanya kazi bila mafanikio, ni roho ya mapooza, iondoke juu ya maisha yako.
Amen.
Unafanya biashara bila faida, ni roho ya mapooza, iondoke juu ya maisha yako.
Yes. Amen.
Unashika fedha zinaharibika, hiyo ni roho ya mapooza, iachie maisha yako.
Yes. Amen.
Natabiri juu yako.
Amen.
Unafika kwa watu unakosa kibali, hiyo ni roho ya mapooza, acha Bwana ifute kwenye maisha yako.
Preach. Yes. Amen.
Kila uliyemjua mtu mwema akikuona na kukimbia, hiyo ni roho ya mapooza, acha Bwana ifute kwenye maisha yako.
Yeah. Amen.
Bwana akutengenezee ukurasa mpya kama ukurasa aliotengeneza pale Yeriko.
Amen. Amen.
Wanawake waliposimama wakaandamana, wakasimamia nabii, nabii akatoa neno katika mji. Hacha mchana wa leo Bwana aanze kubadilisha maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Maana nipo chini ya unabii ule ule, ndani ya upako ule ule. Acha Bwana neno hilo litembee juu yako.
Amen. Amen.
Kilichoharibiwa kwa chumvi ya Roho Mtakatifu, acha kibadilishwe na kipone.
Yes. Ndio.
Na Bwana atakapopita watu wajue kwamba ni Mungu aliyefanya haya.
Napokea. Ndio. Napokea. Amen.
Ni wewe unajua mapooza yako yako wapi, unajua vilivyokufa vilikuwa wapi na vilikufa wakati gani, na Bwana atakapoviponya ni wewe utakayejua wa kwanza, kwa kuwa utajua wa kwanza.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Amini, kwa kuwa inatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Napokea. Napokea. Amen.
Mungu anatendaga mambo na kwako unamuona anaenda kutenda.
Amen.
Mwanamke mmoja aliandamana akatangaza habari njema Samaria ndani ya siku 3, mji mkubwa uliokoka wenye makabila 12. Unatangaza nini kwenye mdomo wako? Kuna mwingine anasubiri aone tu umebadilika, alafu akuulize kanisa gani unaloenda. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza. Mimi nimetabiri.
Na neno limeshavaa mwili.
Amen.
Nimetabiri na neno limevaa mwili.
Amen.
Na inaenda kutokea.
Napokea.
Sina mengi ya kusema.
Yeah.
Haya machache ya kuponye.
Amen.
Haya machache ya kuinue.
Nami nimetokea.
Bwana uponye mji wako.
Amen.
Bwana aponye biashara yako.
Amen.
Bwana aponye moyo wako.
Amen.
Bwana aachilie mbegu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana aachilie fungu la neema.
Amen.
Bwana aondoe kiu ndani yako.
Amen.
Alete kiu ya neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana aondoe roho ya uharibifu.
Amen.
Bwana aondoe roho ya mateso.
Amen.
Bwana aondoe roho ya kilio.
Amen.
Bwana rejeshe furaha yako.
Amen.
Bwana rejeshe amani yako.
Amen.
Bwana rejeshe utukufu wako ulioharibiwa na adui.
Amen. Amen.
Bwana rejeshe njia zako zilizotengwa na wanadamu.
Amen. Amen.
Bwana pite kwenye maisha yako, akutengeneze kuwa mpya.
Amen.
Bwana pite kwenye nyota yako, aing'arishe upya.
Amen. Yes.
Bwana pite kwenye kizazi chako, kipate mimba ambazo hazitaharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Bwana pite kwenye biashara yako, iwe biashara ambayo haitapata hasara tena.
Amen. Yes. Amen.
Bwana pite kwenye uzao wako, uzao wako sio wa mateso, uzao wako sio wa shida.
Yes. Amen.
Bwana pite kwenye afya yako, akutengeneze na kukuinua kwa juu.
Amen. Ndio. Amen.
Unapopaona hofu, Bwana apite.
Amen.
Kama unaelewa ninachokiongea, kinaenda kutokea.
Amen, amen, amen.
Lakini kama umebeba ile roho, tumeshaambiwa hayo sana, utabaki nayo sana hivyo hivyo. Naenda tu, utatusindikiza. Sikia nikwambie, kuna watu wana kauli ya kusema kwamba nilivyokuwa duniani mimi nilikuwa nabarikiwa sana, nilikuwa na pesa nyingi sana, mambo yalikuwa mazuri sana. Sasa wewe si ulikuwa unazipeleka kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye anasa? Si ulikuwa unazipeleka? Sasa ulikuwa huna mpinzani, huna adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini Wakristo wanapigwa vita kubarikiwa kwao? Kwa sababu kile utakachokipata utakula na Mungu, kina faida na Mungu.
Yeah. Okay.
Shetani anajua leo akiruhusu mubarikiwe kila mtu awe bilionea hapa, mtasimama ununue kiwanja na mjenge ndani ya mwezi mmoja nyumba ijenge ya Mungu.
Yeah. Amen.
Maana hapa kuna watu wengine wana moyo wa kumtumikia Mungu kweli, ila hawana.
Yeah.
Anatamani hata inuka sasa mimi nimeshapata kiwanja na mjengea Mungu nyumba yake hapa, mje tuabudu. Shetani anaweka vikwazo, anajua kwamba Mungu ana faida na kile utakachokipata.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapambana azuie. Lakini acha nikwambie, huu ni wakati wako.
Amen.
Atapambana kuzuia, hataweza.
Amen. Amen.
Atapambana kuharibu, haitawezekana.
Amen. Amen.
Atapambana kukushusha, haitawezekana.
Yes. Amen.
Atapambana kukumaliza, hautakwisha.
Yeah. Amen.
Atapambana kuzalilishe, hautazalilika bali utaheshimika.
Yes. Amen.
Acha nitangaze kwamba aibu yako itakuja heshima yako mara mbili kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Simama tuombe.